Kisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda nina ufa, kuna mwenzangu nyumba inamdondokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka. Nishatenda wema, mimi nakwenda zangu, utanikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu huyo baba, najua atalipiza.
Noma. Yes, Get to Know ni pindi lako ambalo liko hewani sasa hivi, si ndivyo? Alafu BSS Bongo Star Search ndo msimu ambao umekuja kuanza hivi sasa, na hapa tuko Arusha, mitaa fulani hivi ya kujidai ama vipi? Wananiita Sinde Badi Masinde mwana wakaya. Ukiniita Tanga Boy utakuwa umetisha kwa sababu ni michongo yangu, si ndivyo? Mbele yako unamuona binti mzuri kabisa ambaye ana rangi za Kiafrika, si ndivyo? Mambo ni aje?
Poa, upo kabisa.
Uzima upo? Mimi nasikia eti hapa watu wamekuja wengi, na nasikia kwamba kuna watu ambao wanashaka kabisa kwamba hivi kwa huu umati hapa mimi naweza nikapita kweli? Wewe ni miongoni mwao?
Mimi sio miongoni mwao, ila najiamini kitu ulicho nacho ndo kitakufanya upite, na ukionyesha udhaifu pia mchanga, yani ndo itakufanya wewe ufeli kwa kile unachokitegemea.
Safi. Wewe unajiamini na kile ambacho unakiamini ndio kitakufanya upite, si ndivyo?
Ndio.
Kwanza kabisa kwa faida ya Mtanzania, lakini pia kwa faida ya mwana Get to Know, tungependa kufahamu kitu kimoja. Wewe ni msimu wako ngapi kushiriki BSS?
Msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza eh. Ukisikia jina Kayumba kwenye akili yako kuna kitu gani kinakujia?
Kayumba nakumbuka BSS 2015.
2015 kama nitakuwa siko sawa, si ndivyo? 14, 15, si ndivyo?
15 Kayumba.
Kayumba ni mtu ambaye ame maintain status yake tangu alivyoshinda BSS, si ndivyo? Mpaka sasa hivi ni star kabisa ambaye anawakilisha ukweli halisi wa BSS, si ndivyo?
Yeah. Ndio.
Wewe sasa ukipata nafasi, mwanadada wewe ukapata nafasi ya kuwa mshindi ama ukapata shavu kama Kayumba, una uhakika wa kuifanyia nini nchi
Nitaitangaza Afrika mpaka Afrika huko, yani mpaka mahali Zuchu huko na mimi nafika.
hapa na wapi?
Na imani hiyo.
Unamwambia vipi mdada ambaye amekuja kutafuta milioni 50 na so kupeperusha nchi Afrika?
Akitafuta milioni 50 ataipata na ataweza kuifanyia. Yaani ataichezea. Akipata ataichezea, ila atakuza kipaji chake alichokuja kukitambulisha hapa.
Sasa wakati mimi nakuja hapa, kuna mwanangu mmoja alinionyesha kidole akasema, bwana, huyu dada ni hatari bwana, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi mpaka nakutafuta nitaka kutuwaonesha ule uhatari walau kidogo tu, kile ambacho umekipanga, ambacho ukienda ndani kule chief jaji leo lazima ukamuoneshe kazi yako. Tupe kidogo dadangu.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda nina ufa, kuna mwenzangu nyumba inamdondokea. Mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka. Nishatenda wema, mimi nakwenda zangu, utanikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu huyo baba, najua atalipiza.
Noma, noma sana. Hivi huu wimbo kwa kumkumbusha mtazamaji ni alimba nani?
Ruby.
Kwa mfano sasa hivi ndio ukikutana na dada Ruby hapa, akafanya surprise tap, akaja ukapata hiyo bahati ya kujajiwa naye.
Yeah.
Hivi kwa ukweli wa Mungu kabisa, unadhani atakupa shilingi ngapi kwa namna ambavyo utatendea wimbo wake haki?
Naweza kutendea haki, mimi sitataka hela, ila nataka support yake.
Basi hamna noma, mimi nikupe tu big up, lakini pia Mungu aweze kukubariki ama vipi?
Amina.
Mwanadada amejipanga vizuri, umeona alivyoonyesha uwezo, kamnyosha pia mwanadada wa kuitwa Ruby ama vipi? Sinde Badi Masinde mwanawaka mbele ya kamera, lakini nyuma yuko tajiri mwenyewe kabisa King Mohamed ama vipi? Get to Know ndo pindi lako ambao liko hewani, na sound out, tukutane kwenye seasons zijazo.